Ni mwendelezo wa utekelezaji wa majukumu ya baraza ambayo tumejipangia kwa mwaka huu ya kuelimisha, kuhamasisha, kupokea maoni kutoka kwa watumiaji na kuanzisha kamati ya watumiaji katika mkoa wa Ruvuma. Kamati tutakayoianzisha leo itakuwa ni kamati ya 18. Tumeshaanzisha kamati 17, kamati ya leo itakuwa ya 18 na tutakuwa na kamati 16 katika Tanzania bara na kamati mbili zilizoko Tanzania visiwani. Mkutano wetu hasa wa leo ni lengo hasa la kuelimisha watumiaji, lakini pia kushauriana nao pamoja na kupokea maoni. Tunavyoelewa kwamba sekta ya mawasiliano inakuwa kwa kasi, ina changamoto zake, lakini ina manufaa makubwa sana katika jamii. Kwa hiyo sisi kama baraza tunaona ni muhimu kabisa tumueleweshe mtumiaji wa huduma za mawasiliano ili apate uelewa juu ya haki zake, wajibu wake, pamoja na fursa mbalimbali zilizoko katika sekta ya mawasiliano, kwani kwa sasa hivi fursa ni nyingi sana, na tunapoelekea katika uchumi wa kidijitali ni muhimu sana huyu mtumiaji aweze kuelewa fursa hizo ili aweze kuzitumia kikamilifu kwa usahihi, kwa kufuata sheria na kanuni zilizowekwa ili kujiletea maendeleo yake binafsi, lakini pia kukuza uchumi wa nchi yetu. Lakini pia kwa upande wa watumiaji tunaona pia kuna changamoto ya uelewa kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yanatokea ikiwemo matumizi yasiyo sahihi ya huduma za mawasiliano. Tutaanza kwa kuelimisha pia haki na wajibu, na ni ule wajibu wa mtumiaji kuhakikisha pia anatumia huduma hizi kisawasawa, akianza na jukumu la usajili halali. Tumeona changamoto zinazoletwa na uhalifu au matumizi mabaya yanaanzia kwa usajili ambao si sawasawa wa simu zetu za mkononi. Kutumia laini ya simu ya mkononi ambayo haijasajiliwa kwa jina lako ni kwenda kinyume cha taratibu za usajili wa laini za simu. Kwa hiyo katika shughuli ya leo tutaelimisha vizuri umuhimu wa usajili sahihi wa simu za mkononi au wa laini za simu, kwani kwa usajili huo itasaidia sana kukabiliana na matumizi ambayo si sahihi ikiwemo uhalifu katika mitandao. Watu wengi wamesajili simu au wamesajili simu kwa kutumia vitambulisho vya wake zao, vya waume zao, marafiki, na kuna wengine hata wanatumia simu ambayo hawajui mwenye kitambulisho ni nani. Sasa matumizi au usajili wa namna hii inakuwa ni sababu mojawapo ya ongezeko la uhalifu, na nyie watumiaji pia mnakuwa wa kwanza kulalamika kwa sababu ndio waathirika, lakini baadhi yetu pia ndio wanaosababisha vitendo hivi vinaendelea kushamiri. Katika mkoa wa Ruvuma, kamati hii inakuwa na jukumu kubwa sana la kuelimisha watumiaji, kuhamasisha watumiaji pamoja na kupokea maoni na changamoto za watumiaji na kuwaziwasilisha kwa baraza au kwa wadau wengine wa mawasiliano walioko hapa mkoani.
Kwa majina naitwa Sohere Ezekiel Mabeo, niko Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, kitengo kinachohusika na masuala ya wateja na watumiaji mjini Songea, manispaa ya Songea, tukishirikiana na wenzetu Baraza la Ushauri la Watumiaji wa Huduma na Bidhaa za Mawasiliano, tukitoa uelimishaji ikiwa ni pamoja na kuunda baraza la mkoa. Lakini uelimishaji wetu umejikita kwa namna ambavyo wananchi au watu watumie vipi mawasiliano. Tunawahimiza wananchi watumie mawasiliano kwa ufasaha, watumie mawasiliano vizuri, wasitumie katika kubughudhi wengine, lakini pia wasitumie katika kupiga picha ambazo ziko kinyume na maadili. Lakini pia tunawaelekeza kujikinga na utapeli ambao umekuwa ukiibuka katika mitandao, hasa mitandao ya kijamii. Kumekuwepo na changamoto ya watu kufanya biashara za kimtandao Wanaagiza bidhaa za kimtandao, lakini mwisho wa siku wanaishia kutapeliwa. Kwa hiyo tumekuwa tukiwashauri wajiridhishe kwanza na njia ambazo wanazitumia kabla ya kutuma fedha. Yaani tunasisitiza kwamba kabla ya kutuma kitu chochote kinachoitwa fedha, wajiridhishe kwa usahihi na kwa ufanisi kwamba je, hiyo ni sehemu sahihi? Je, ni chanzo sahihi cha hiyo bidhaa kutumwa? Lakini pia kumekuwepo na changamoto ya watu kuwa wanapigiwa simu na namba mbalimbali, na hao wapiga simu wakijitambulisha kwamba ni watoa huduma wa mitandao fulani. Tumekuwa na kampeni na watoa huduma, tulishawaelekeza namba ya kuwasiliana na wateja ni namba 100 pekee, na tunaendelea kuwasisitiza wananchi usipokee maelekezo kutoka namba yoyote ambayo sio namba 100, kwa sababu wengi wamekuwa wakiishia kutapeliwa. Lakini pia tuna namba yetu namba 140 50. Hii ni namba ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuripoti namba zote ambazo zinafanya utapeli. Kwa hiyo utaingia kwenye uwanja wa ujumbe mfupi au uwanja wa SMS, utaandika neno utapeli kwa herufi kubwa, halafu utatuma kwenda hiyo namba 15040. Na kama kuna ujumbe, basi huo ujumbe nao utauweka pale, na hiyo namba itaingia kwenye kuchunguzwa na kisha itafutwa. Mtandao ya mwaka 2015 kuna baadhi ya vitu ambavyo imevikataza. Kwa mfano, imekataza mtu kuigiza kwamba ni mtu fulani. Kwa mfano, mtu akitengeneza akaunti Instagram au kwenye mtandao wa kijamii wowote akaigiza kwamba yeye ni kiongozi fulani au ni mfanyabiashara fulani, ili hali yeye siye, hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Lakini pia kuna vitu kama kupiga picha, kwa mfano kuwapiga picha watoto wakiwa watupu na kuzisambaza kwenye mtandao, vile vile kusambaza picha ambazo ni za utupu mtandaoni, hilo nalo pia ni kosa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao. Sasa adhabu ambazo zimetajwa na hii sheria actually ni vitu vingi, ni pamoja na vifungo, lakini pamoja na fine. Kwa hiyo wito wangu sasa kwa wananchi, kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza katika elimu zetu, wajitahidi kuelewa, je, hiyo bidhaa anayoitumia aitumieje ili aitumie kwa ufasaha na isije katokea akajiingiza kwenye limbwi la kuwa amekiuka sheria za nchi ikiwemo sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015. Kuna vitu kama kupiga picha, kwa mfano kuwapiga picha watoto wakiwa watupu na kuzisambaza kwenye mtandao, vile vile kusambaza picha ambazo ni za utupu mtandaoni, hilo nalo pia ni kosa kwa mujibu wa sheria ya makosa ya mtandao. Sasa adhabu ambazo zimetajwa na hii sheria actually ni vitu vingi, ni pamoja na vifungo, lakini pamoja na fine. Kwa hiyo wito wangu sasa kwa wananchi, kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza katika elimu zetu, wajitahidi kuelewa, je, hiyo bidhaa anayoitumia aitumieje ili aitumie kwa ufasaha na isije katokea akajiingiza kwenye limbwi la kuwa amekiuka sheria.
Kwa majina naitwa Galindua Mgaya, ni mwenyekiti wa mtaa wa Merikebu kata ya Bomambili, na nipo hapo manispaa. Tupo kwenye ukumbi wa manispaa tunapokea mafunzo yanayohusiana na mambo ya TCRA, na jinsi tunavyoendelea hapa kama mwenyekiti, mafunzo hayo kwetu ni muhimu sana, maanake si moja kwa moja tunakaa na wananchi, na katika ajenda ambazo tumeziona humu ndani ni muhimu sana, ambazo kwetu kama viongozi tunapaswa kwenda kuwaelekeza wananchi wetu, na kama sisi viongozi wenye viti tunapaswa, kwa sababu tuna mikutano ya hadhara, tutaenda kuwaelimisha wananchi wetu. Katika vitu ambavyo nimejifunza kwa haraka haraka ni kwanza, wananchi wengi hawana elimu na hawana ufahamu juu ya Matumizi ya laini, maanake wananchi wengi wanakuwa wamesajili laini nyingi, maanake elimu bado haijaendelea, haijafikia kwa ukubwa. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa mitaa tunaenda kukaa na wananchi wetu kuelekeza faida za kusajili laini, lakini na hasara pia za kusajili laini. Lakini pia kuna kipengele cha kuhifadhi, kuilinda miundombinu, na hiko kipengele tunakuwa mara kadhaa tunawaelimisha wananchi wetu, lakini sasa kupitia semina hii sisi kama viongozi tunaendelea kuwahimiza wananchi kuitunza, kuhifadhi rasilimali kama miundombinu ya serikali ambayo ipo inazunguka ndani ya mitaa na kata zetu.
Nashukuru kwanza kwa jina naitwa Ali S. Mapunda, ni mwenyekiti wa mtaa Kuchile, pia ni mwenyekiti wa wenyeviti kata ya Silfa. Niseme kwamba nashukuru sana kwa hawa watoa huduma ya mawasiliano kwa kuandaa semina kama hii. Kwanza mimi mwenyewe imenipa ufahamu mkubwa. Kuna baadhi ya mambo nilikuwa siyaelewi, lakini kupitia semina hii kwa kweli nimeelewa na nashukuru sana kwa wale walioandaa. Lakini pia cha msingi, baada ya mimi kuelewa, nitarudi kwenda kufanya mikutano ya hadhara na wananchi wangu, kuwapa maelekezo haya ambayo nimeelekezwa hapa, na pia tutakuwa bega kwa bega baada ya kuwapa elimu kuhakikisha kwamba miundombinu ambayo imepita katika maeneo yangu ya mawasiliano tutailinda kwa kupitia zile kamati zetu za ulinzi na usalama za kwenye mitaa.
Kwa majina naitwa Bonifasia Haule, natokea kata ya Mshangano, mtaa wa Namanyigu. Mimi kama mama, hii semina kwanza imenipa uelewa mkubwa. Kuna vitu ambavyo nilikuwa sivijui katika mambo ya mawasiliano, sasa hivi nimevifahamu, hususan katika biashara. Kwa mfano mimi nifanya biashara ndogo, na biashara yangu mimi mara nyingi ni ya kutembeza. Kwa hiyo ninavyotumia mawasiliano napata wateja wangu wengi kupitia mawasiliano. Nitapigiwa simu, bwana uko wapi, njoo kuniletea bidhaa, nitampelekea mteja wangu. Kwa hiyo mimi kama mimi, mawasiliano yamenifanya nipate, yani yanafanya biashara yangu kwanza iwe mtambuka. Mteja yoyote na sehemu yote alipo ninamfikia kwa sababu ya nini? Ya mawasiliano. Pili, mimi kama mzazi, kwa semina niliyopata leo nitakuwa balozi kwa ajili ya mabinti na vijana, nitaenda kuwaelimisha kuhusu mawasiliano. Mawasiliano wasiyatumie kama njia tofauti, italetea matatizo. Kwa mfano sasa wasichana wajiingiza kwenye makundi mbalimbali, kwenye ukahaba, vijana kwenye madawa ya kulevya, lakini yote hiyo utakuwa unaangalia labda kwenye hizi simu mambo mbalimbali, na wenyewe wajifunza mambo ambayo sio utamaduni wetu.